Okay, mtazamaji wa Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV. Unaweza kujifunza ama ukajua vitu kwa kina zaidi. Sasa Daniel Chongolo alifanya mkutano na waandishi wa habari na kuzungumza mambo mengi, hususan ni kwa namna gani ambavyo Mama Samia amefanikiwa katika mwaka wake mmoja madarakani. Sasa ananukuu alichokuwa akisema. Katika ilani ya mwaka 2020 kwenda 2025, CCM ilisema kuwa sekta hii ina umuhimu katika ukuaji wa uchumi na maendeleo ya wananchi kwa ujumla, hasa upatikanaji wa fedha za kigeni. Hivyo iliahidi na kuelekeza serikali kuweka mkazo katika kupanua wigo wa bidhaa, mazao ya utalii ili sekta hiyo iendelee kuchangia zaidi katika pato la taifa. Naendelea kunukuu. Katika eneo hilo pia tumeona hamasa kubwa iliyowekwa na kusimamiwa na hata kuongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mwenyewe moja kwa moja, hasa aliposhiriki kwenye kipindi cha The Tanzania Royal Tour ambacho pamoja na kwamba maudhui yake yanataraji kurushwa mwezi ujao duniani kote, tayari matangazo yake ya awali tu yamekuwa na matokeo chanya, kuvuta watalii kutoka nje na ndani ya nchi yetu kutembelea na kujionea vivutio na utalii mkubwa wa uhifadhi wanyama, poromoko, maji, milima, misitu ya mazingira, uoto wa asili, utamaduni, fukwe na malikale. Naendelea kunukuu. Mkakati wa namna ya kukabiliana na janga la ugonjwa wa Uviko 19 ulisimamiwa na kuongozwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe, hasa alipounda kamati ya wataalamu ili kuishauri serikali. Ilifungua zaidi nchi yetu na hivyo kuwapatia imani wageni kutoka mataifa mbalimbali duniani kuingia nchini kwa ajili ya utalii. Sasa hayo ndiyo maneno ambayo amesema Daniel Chongolo. Na mengi amezungumza sana, lakini kubwa ni Mama Samia kuendelea kufanya vizuri katika uongozi wake. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapo Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania.